Hamasa yake Manara imefanya leo matokeo yao sisi tumeyapata. Mimi nakwambia wachezaji wamepambana, timu imepambana, mikakati imefanyika. Kauli za Manara ni kauli muhimu sana ndani ya klabu ya Simba. Mimi naamini kabisa kwamba kwa leo mimi ningemwona Haji Manara popote ningempa pongezi blaza.
Kiume.
Na mimi nikwambie ndugu mtangazaji, machungu ya leo, majonzi ya leo ya wana Simba, sisi tunafurahi tarehe 3. Mimi ndio maana nilikuwa naomba kama viongozi wa Simba, TFF, labda Yanga tu wakatae, ingewezekana.
Tunamuua tunamuua.
Mimi naamini kufikia tarehe 3 Simba atakuwa tayari kashakuwa bingwa.
Kuta wanaongoza kwa kushabikia timu ya taifa.
Simba atakuwa tayari kwa sababu huku tunapoelekea sisi tukwenda kucheza ligi kwamba Yanga kashapotea game zake kibao, kwamba Simba inaenda kwa mabingwa. Mimi nilikuwa naomba tarehe 3 tungeelekea kombe letu uwanjani. After game Simba imewa makwapa, afu maisha mengine yanaendelea.
Na mtani pia naye ajiandae.
Maana leo alikuwa anawashangilia
Ile alikuwa anashangilia ile hasira zote kwake sasa. Ajiandae hiyo tarehe hiyo ya mwezi wa ngapi?
Mwezi huu hapa mnakuja.
Kwa hiyo ajiandae. Lakini ukweli ni kwamba mpira ndio matokeo yake.
Mimi nakwambia tarehe 3 hapa kun fayakun. Yani kosa kosa wamekula hamsa. Yani haipingiki. Na hii ni message ya kuelekea tarehe 3 kwamba Simba ni kama kaa la moto. Yani halishikiki. Ukilishika utaungua, yani bora uliangalie kwa macho.
Kwamba kila mwana Simba anajua wapi tumekosea, tumeruhusu goli nyingi ugenini, lakini Simba ni timu bora na ndio maana tumepata matokeo mazuri leo. Isipokuwa hatukufuzu kwa ajili ya matokeo ya mpira, bahati haikuwa yetu, lakini namshukuru Mungu alipofika kwamba tunaondoka na morali wa kwanza mwakani upya.
Wenzetu walikuwa na goli 4 ambazo walizipata wakiwa nyumbani kwao. Basi na mpira ni mchezo wa makosa. Sisi tulifanya mistake kule South Africa wakatuadhibu, na sisi tulifanya homework ya kuweza kurekebisha makosa yetu, ndio maana umeona performance ambayo imetokea leo.